Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya 9A katika kitabu Hidayatul Mustafid fi ilmi Tajwid. Ni mimi ndugu yako Abu Haifa Alfadi. Faslun fi ahkami almudud wa aqsamiha. Faslun fi ahkami almudud wa aqsamiha. Somo katika hukumu ya madda na vigao vyake. Madda ni kuvuta, almududi kuvuta na vigao vyake. Swali: ma haddu almaddu lughatan wa istilaha, ni ipi hadi ya maddi kilugha na kisheria, au ni ipi maana ya madda kilugha na kisheria? Amma lughatan fahuwa almattu, amma kilugha nayo ni kuvuta, almattu kuvuta. Waqila, na imesemwa aziyada ni kuzidisha. Kwa hiyo madda maana yake ni kuzidisha kiwango. Mfano ilikuwa ni moja, ukitia mbili maana yake umezidisha kiwango. Wa amma istilaha, na amma kisheria, inda qurai, wakati ule wa kusoma, fahuwa nayo ni italatu sauti, ni kuivuta sauti, biharfin min hurufi almaddi allati dhikruha, kwa herufi miongoni mwa herufi za mada ambazo tutazitaja. Kwa hiyo kisheria maana yake ni kuilefusha sauti ya herufi miongoni mwa herufi za mada ambazo tutazitaja. Kwa hiyo kumbe sauti ikilefushwa kwa zile herufi ambazo zitatajwa miongoni mwa herufi za mada, naam, ambazo baadaye zitatajwa, hapo ndipo tunasema kuzidisha. Naam. Ila kam qismin yanqasimu almaddu, katika vigao vingapi imegawanyika madda? Ila qismaini, katika vigao viwili, asiliyi wa far'iyi. Asiliya na far'iya, yani za asili na za kuzuka. Kuna mada za asili, asili yake ni vile, na mada zingine ni za kuzuka. Kwa hiyo si asili yake, zinakuwa ni katika sababu ambazo zimesababisha hizo mada kuzuka. Inasema muallifu, ma huwa almaddu alasliyu, ni ipi mada ya asili? Huwa almaddu tabi'iyu, ni ile mada ndogo, allati la taqumu dhatu alharfi almaddi illa bihi, ambayo haisimami ile herufi ya madda isipokuwa yenyewe. Huwa almaddu tabi'iyu, ni ile mada ndogo, allati la taqumu dhatu alharfi almaddi illa bihi, ambayo haiwezi kusimama herufi ya mada yoyote ile isipokuwa kuwepo hiyo herufi. Naam. Kwa hiyo mada zote katika Qur'ani, kuvutwa kote katika Qur'ani hakuwezi kukatokea isipokuwepo miongoni mwa herufi za mada ambazo zitatajwa. Kwa hiyo msomaji anapokuwa anasoma Qur'ani akavuta, tunamwambia hayo ni makosa, hapo umekosea. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma kwamba hakuna sehemu inaweza kusimama mada tofauti na maeneo haya ambayo yataelekezwa hapa. Ma hiya alhurufu almaddi, ni zipi sasa hizo herufi za madda? Ma hiya hurufu almaddi, ni zipi hizo herufi za madda? Nasema jawabu, hiya thalatha, nazo zipo tatu. Ya kwanza, alwau sakina almadhmumu ma qablaha. Alwau sakinatu almadhmumu ma qablaha, ni ile wau inakuwa na sakina, lakini sasa nyuma yake kuna kuwepo na herufi iliyokuwa imetiwa dhamma. Naam. Kwa hiyo herufi ya kwanza ni wau yenye sakna, lakini kwa sharti kwamba nyuma yake kuwepo na herufi iliyokuwa imetiwa dhamma. Ya pili anasema waliyau sakina almaqsuru ma qablaha, na ya yenye sakina, ya yenye sukuni, almaqsuru kuwepo na kasra, Kasra ma qablaha, katika ile herufi iliyokuwa kabla yake, hapo kutakuwepo madda. Hiyo ndio herufi nyingine ya madda ya yenye sukuni, kwa sharti kwamba nyuma yake kuwepo na herufi yenye kasra. Wal alifu sakina, na alifu yenye sukuni, almaftuhu ma qablaha, iwepo imetiwa fatha iliyokuwa kabla yake, yani kuwepo na herufi ambayo ni alifu yenye sakina, lakini kwa sharti kwamba nyuma yake kuwepo na herufi ambayo imetiwa fatha, basi hiyo alifu yenye sukuni inakuwa ni herufi ya madda. Naam. Kwa hiyo hebu tuangalie mifano. Tumesema mfano wa kwanza ni alifu ambayo inakuwa ina sukuni juu yake, lakini nyuma yake kabla ile alifu kuwepo na herufi ambayo sisi hatuifahamu, lakini hiyo herufi iwe imetiwa fatha, basi eneo hili litakuwepo na mada, lakini sasa mada yenyewe ipo kwa herufi ambayo tunaitambua kuwa ni alifu yenye sakna, lakini tumesema almaftuha ma qablaha, almaftuhu ma qablaha, iwepo imetiwa fatha herufi iliyokuwa kabla yake, yani huku nyuma kabla ya kuingia hii herufi ambayo tunaiona hapa. Hebu tutazame mifano. Mifano yetu ni hii. Tumesema kuwepo na alifu ambayo ina sakna kama hii, lakini nyuma yake kuna herufi iliyotiwa nini? Fatha. Kwa hiyo hapa tayari kumezuka, kumekuwepo na madda. Kwa hiyo katika usomaji tutasoma ta ba, tunavuta mara mbili, ta ba, ndipo maana ya kuvuta. Kwa hiyo herufi ya kwanza ni alifu yenye sakna, lakini nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa fatha. Mfano wa pili ni khafa, rana, tafa, ada, qama. Naam, kile kitendo cha kusema qa au kusema kho, maana yake nimevuta mara mbili. Hiyo ndiyo maana ya madda. Naam, huu ni mfano wa kwanza. Hebu tutazame mfano wa pili. Tulisema ni wau. Tulisema ni wau ambayo inakuwa ina sakna. Lakini kwa sharti kwamba nyuma yake kuwepo na herufi ambayo labda sisi hatuifahamu. Herufi yoyote ile. Herufi yoyote ile ambayo sisi hatuifahamu, lakini herufi hii iwe imetiwa dhamma. Ndio maana tukasema alwawu sakna almadhmumu ma qablaha, iwe kuwepo na dhamma katika herufi iliyokuwa kabla yake. Kwa hiyo herufi iliyokuwa kabla yake ni hii hapa ambayo nimeandika x. Kwa hiyo yenyewe wao wenye sakna hii, lakini juu yake ile herufi ambayo sisi hatuifahamu, basi kuwepo na dhamma. Kwa hiyo hii wau na hili eneo tayari kuna nini? Kuna madda. Naam. Hebu tutazame mifano asilia kwamba tumesema ile herufi wau yenye sakna, lakini nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa nini? Dhamma. Kwa hiyo hapa tayari kuna madda, na hii wau yenye sakna kwa hali hii ni miongoni mwa herufi za madda. Naam. Kwa hiyo usomaji kama hapa tunasema a'udhu, a'udhu, au rasulu, rasulu. Hapa tayari kuna nini? Kuna madda. Naam. Kwa hiyo hii ni kwa upande wa wau yenye sakna, lakini kuwepo na herufi yenye dhamma nyuma yake. Naam, tunaona kwamba kuna herufi zinakuwa na dhamma nyuma yake kabla ile wau yenye sakna. Naam.
Tutazame mfano wa mwisho ambao tulisema ni ya ambayo inakuwa ina ya ambayo ina sakna, ya ambayo ina sakna, ya yenye sakna, lakini kwa sharti kwamba nyuma yake kuwepo na herufi ambayo imetiwa kasra. Tulisema ayau sakna almaksuru ma qablaha, kuwepo na ya yenye sakna, lakini nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa nini? Iliyotiwa kasra. Kwa hiyo ikitokea ya yenye sukuni alafu nyuma yake kuwepo na herufi yoyote ambayo hatuifahamu yoyote imetiwa kasra, basi ili eneo kuna madda. Katika ili eneo kama kuna madda, kwa hiyo hii herufi ambayo ni ya ni miongoni mwa herufi za madda. Kwa hiyo herufi za madda ni tatu kama tulivyoona. Hebu tazame mifano ya dhahiri katika herufi hii. Mfano, kuna neno hapa khabiru, khabiru, naam, khabiru, naam. Kwa hiyo ukitazama hapa b ina kasra, lakini ya ina sukuni. Kwa hiyo hapa hii ya ni herufi ya madda na hii nyingine ni herufi ya madda. Dini, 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 dini. Naam. Kwa hiyo katika hali hii tayari herufi za madda ni tatu. Kwa hiyo haiwezi ikasimama madda yoyote katika ndani ya Qur'ani au katika usomaji wa maneno ya Kiarabu isipokuwa kuwepo kwa madda hizi tatu, yani kuwepo kwa herufi hizi tatu. Hakuwezi kukasimama madda yoyote kusipo kuwepo hizi herufi tatu: wao yenye sakna, alif yenye sakna na ya yenye sakna, lakini kwa masharti kwamba nyuma yake kuna nini? Kama ni wao yenye sakna, basi nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa dhamma. Lakini kama ni alifu yenye sakna, lakini nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa fatha. Na vile vile kama kutakuwa na ya yenye sakna, lakini nyuma yake kuwepo na herufi iliyotiwa kasra. Naam, vitu hivi ni muhimu sana kuvishika, ikibidi kukalilika ili viweze kukusaidia, kwa sababu ni somo pana, linahitajika kwamba mtu afahamu hivi vitu vitatu haswa vile ambavyo mimi nimevitaja na kuvielezea. Akishafahamu hukumu ya mada ndani ya Qur'ani haitompiga chenga kamwe. Anasema swali, lima summiya tabiiya, ni kwa nini zimeitwa ndogo? Kwa nini imeitwa ndogo mada? Kwa nini imeitwa ndogo? Jawabu, lianna sabiha, kwa hakika inasabihiana tabiiya na uchache, salimatin la yanqusuhu, imesalimika haipunguziki, ani haddihi, katika urefu wake, haipunguziki katika urefu wake, wala yazidu alaihi, wala haizidishwi juu yake. Hii imesalimika, haipunguzwi wala haizidishwi. Kwa hiyo mada ndogo haipunguzwi na wala haizidishwi. Mtu akizidisha au akipunguza mada ndogo anakuwa ndani ya makosa. Swali, ma miqdaru maddi, ma miqdaru maddi, ni ipi kadiri ya mada yake? Yani kadiri ya kuvuta kwake, yani ni kadiri gani kunatokea kuvutwa kwake, yani ni kiasi gani cha kuvuta kwake?
Anasema jawabu, miqdaru maddihi, kadiri ya kuvuta kwake. Ameanza na herufi ya kwanza akasema alifun, amesema alifun fahuwa harakatani, ni haraka mbili. Wasila, kwa kuunganisha, wa waqafa, na kwa kusimama, haraka hizo mbili tu. Naam. Wa naqsuhu ani alif, na kuipunguza hiyo alif anasema ni haramun sharia, ni haramu kisharia. Kuipunguza kuvuta ni haramu kisharia. Kwa hiyo mtu akitokea amepunguza kuvuta ni haramu kisharia. Mithalul alif, mfano sasa wa hiyo alif, tunaona hapa kuna neno limeandikwa qal, qal. Kwa hiyo hapa katikati ya qaf na lam kuna alifu yenye sakna, lakini tutambue kwamba qaf imetiwa fatha. Kwa hiyo kwa namna hiyo hapa hii ni mada tabi'i, na ambayo ni alif yenye sakna maftuhu ma qablaha. Nadhani kunaanza kuonekana umuhimu kwamba herufi hizi ni lazima mtu kuzikalili, sio kuzifahamu tu. Qal, kwamba hapa nyuma yake kuna fatha. Kwa hiyo hii katikati mtu akisema qal kosa, au mtu akisema qal kosa, ni mbili tu qal, katika hali ya kuunganisha na katika hali ya kusimama avute mbili. Tutakuja tuone mabadiliko huko mbele, ni kwa nini zitatoka kuwa ndogo na kuingia katika aridha, yani zitazuka. Kuna sababu za kubadilika, kuvutwa sana, lakini katika tabi'i ni haraka mbili tu katika kuunganisha na kusimama. Kwa hiyo hapa tutasoma qal. Naam. Wa mithalu alwawi, na mfano wa wau sasa, yaqul, yaqul. Unaona wau nyuma yake kuna qafu lakini na dhamma. Tulisema wau sakna almadhmumu ma qablaha, iliyokuwa imetiwa dhamma iliyokuwa kabla yake. Wa mithalu yai, na mfano wa ya qila. Umeona hili ni neno moja, qala, yaqul, qila. Naam. Sasa ukitazama ya yenye sakna lakini nyuma yake kuna qaf yenye kasra. Kwa hiyo hapa kuna haraka mbili tu, qila, sio qila, sio qila, ni qila mbili, qi. Sikia hii sauti, maana yake hii sauti inaitwa madda. Hii sauti inayotokea kwamba qi au qa au qu, hiyo ni madda tabiiya, mada ndogo.